E bwana, baada ya tetesi za muda mrefu, hatimaye mshambuliaji wa PSG Kylian MBAPPE amechagua kujiunga na Real Madrid dirisha lijalo la majira ya kiangazi. MBAPPE atajiunga na Madrid ikiwa ni baada ya kuhusishwa nayo kwa zaidi ya miaka 4 na mara zote PSG ilibana asiondoke. Star huyo kimataifa wa Ufaransa atajiunga kama mchezaji huru kwa sababu mkataba wake wa sasa unatarajiwa kumalizika mwisho wa msimu. Hata hivyo, kwenye mkataba wake kuna kipengele kinachoiwezesha PSG kuurefusha zaidi kwa miezi 12 kama watakubaliana. Lakini MBAPPE hakutaka jambo hilo ambalo lingemshuhudia akilipwa mshahara wa pauni milioni 60 kwa mwaka. PSG ilitaka MBAPPE asaini kipengele hicho ili asiondoke bure mwisho wa msimu, kwani ilimsajili kwa zaidi ya pauni 153 milioni mwaka 2018 akitokea AS Monaco. Kwa mujibu wa Daily Mail, hivi karibuni PSG ilijaribu kumpa MBAPPE ofa ya mshahara wa pauni milioni 86 kwa mwaka ili aachane na mpango wa kutua Madrid, lakini alikataa. Katika dirisha lililopita la majira ya kiangazi, Madrid ilijaribu kutuma ofa ya pauni milioni 103 kwa ajili ya kumnunua, lakini PSG ilikataa na kuwaambia ikiwa wanataka huduma yake walipe pauni milioni 213. Shukrani sana kwa ambao umeendelea kuwa pamoja nasi PMTV. Mimi nilikuletea taarifa hii ni Justa Julius ambaye inapatikana kwenye mitandao yangu ya kijamii ukiandika I am Justa Julius, lakini PM pia tufollow kwa kuandika PMTV TZ kwenye Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok ukiandika hivyo. Lakini vile vile niendelee kukumbusha kucheza kwa kutumia PM Bet, kwani promotions za Royal Win na Royal Sport ndizo pekee ambazo habari ya mjini sasa hivi. Watu wanaendelea kushinda Harrier kila siku, extra kila siku, pesa kila siku na pikipiki kila wiki. Kwa hiyo fanya uamuzi sahihi, bashiri kwa kutumia PMBet. Cheza kasino sana kwa kupitia PMBet, ambapo kwenye website ya www.pmbet.co.tz ndio ambapo yote haya yanapatikana.